Tabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila atakayeniona ataniua. Haleluya! Leo somo letu kushinda roho za kukataliwa. Hapo sema kushinda roho za kukataliwa. Rudia tuseme kushinda roho za kukataliwa. Kitabu hiki cha Mwanzo tulichokisoma kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Musa ni mtumishi wa Mungu anayeaminiwa na madhehebu yote kwamba ni nabii mmoja ambaye Mungu alimtumia kipekee sana. Na Musa amekuwa mfano wa Yesu Kristo kwa ajili ya kukomboa taifa lile la Waisraeli kutoka katika utumwa wa nchi ile ya Misri, akifanyika kama mfano wa Bwana Yesu aliyetukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi. Musa ameandika vitabu vitano. Hiki kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka, cha Hesabu, cha Walawi na Kumbukumbu lile la Torati. Na zamani zile za Agano la Kale, vitabu hivi vyote vitano kiliitwa kitabu kimoja cha Musa, na wengine waliita Pentateuch, wakiwa na maana vitano, vitabu vitano vya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Katika habari ya kitabu cha Mwanzo kimeandika mianzo ya mambo yote tunayoyaona sasa katika ulimwengu. Mwanzo wa kila kitu tunachokiona. Kama kuna mwanzo wa uumbaji, kitabu cha Mwanzo kimeandika. Ndio maana kikaandikwa cha Mwanzo. Kama kuna mwanzo sijui wa kuzaa, kitabu cha Mwanzo kimeandika hayo. Kama kuna mwanzo wa laana, kitabu cha Mwanzo kimeandika hayo. Kama kuna mwanzo wa baraka, kitabu cha Mwanzo kimeandika mambo hayo. Kikaitwa kitabu cha Mwanzo au mianzo ya karibu kila kitu kilichopo, wawe ndege, wawe wanyama, wawe wanadamu, kitabu cha Mwanzo kimeandika mambo hayo. Katika sura hii ya 4 tunaposoma, tunasoma habari ya watoto wa Adamu, watoto wa kwanza kabisa ambao ndio watoto, ndio mwanzo wa watoto. Mwanzoni Mungu tunasema alimuumba Adamu, akamuumba Hawa, watoto wake wakaanza kuzaliwa. Hapa tunazungumza habari ya watu wawili, tunazungumza habari ya Abeli, Kaini na Abeli. Moja la waenda mbinguni, taifa moja la waenda jehanamu, taifa moja la watenda mabaya, taifa moja la watenda mema. Kwamba mwanzo wa makundi ya wanadamu, kwamba wapo wema na wabaya, ni Kaini na Habili, hao watoto ambao walizaliwa. Katika kitabu hiki hapa tunasoma kisa kimoja cha kukataliwa. Mtenda matendo mabaya Kaini anakataliwa na Mungu. Katika Biblia inasema Kaini akapeleka sadaka kwa Bwana iliyo kilema, isiyofaa. Habili ndugu yake akapeleka sadaka yenye baraka mbele za Mungu. Mungu akamtakabali, Mungu akambariki, yani Mungu akamkubali, Mungu akampa kibali Abeli ambaye alitoa sadaka iliyo njema. Mungu hakumkubali, Mungu hakumpa baraka Kaini. Kaini akachukiwa. Kaini Vita. Kaini ndio muuaji wa kwanza, tena mwenye kumuua ndugu yake. Kaini akamwambia ndugu yake aliyebarikiwa, twende uwandani, twende uwandani. Ndugu yake alielewa kwenda kutembea kule uwandani, ndugu yake akamwinukia. Alipomwinukia akamuua. Alipomuua akasahau Mungu anaona. Haleluya. Chochote popote unapokuwa wewe, chochote unachokifanya lazima uelewe kwamba Mungu anakuona. Mungu akamwendea Kaini akamwambia, Kaini, ndugu yako hadi yuko wapi? Kaini akasema, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Akajibu kikatili mbele za Mungu, kama ambavyo leo hii tunaweza tukawa na watu wa namna hiyo wasiojali wala hata kumwogopa Mungu. Mungu akamwambia, damu ya ndugu yako inanililia, kuanzia sasa umelaaniwa, kuanzia sasa utakuwa mkimbizi, kuanzia sasa hautakuwa na makao. Bwana akaongea maneno makubwa juu ya Kaini. Kaini akatambua sasa nimelaaniwa. Kaini akasema, umenifukuza mbele za uso wa dunia, kila atakayeniona ataniua, nitakuwa mtoro. Haleluya. Katika andiko hili siku hii ya leo, ninataka nizungumze habari ya kushinda roho ya kukataliwa. Roho za kukataliwa. Awali nimeshasema ya kwamba kushinda maana yake ni kutawala kile kilichokutawala. Nikasema kushinda ni kuwa juu ya adui. Nikasema kushinda ni kuwa shujaa. Leo tunataka kuwa mashujaa juu ya roho hii ya kukataliwa. Namba moja, maana ya roho ya kukataliwa. Awali tulisema roho ni kiumbe chochote kisicho na mwili wa kibinadamu, damu na nyama, kisichoonekana, kinaweza ikakaa mahali popote. Tunaposema roho ya kukataliwa, maana yake unakuwa na roho au unakuwa na uvuvio wa hali ile ya kukataliwa, ya kukosa kibali, ya kukosa neema machoni pa watu na machoni pa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Mbona mtulie?